Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, wakati tena umefika. Karibu uwe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu, mwalimu wa kweli, atufundishe. Bariki kila atakayesikia sauti hii, kwa jina la Yesu, amina. Leo tuna somo zuri. Leo ninazungumza na wake wa baba yangu. Najua hamuwafahamu wake wa baba yangu. Leo mtawafahamu wake ambao mume wao ni baba yangu mimi. Wanaitwa wajasiri, wengine wanawaita wajane. Walifikiri kwamba nimewasahau. Nawezaje kusahau mama yangu, mke wa baba? Nawezaje kumsahau? Mjane ni nani au mjasiri ni nani? Huyu ni mwanamke aliyefiwa na mumewe. Ni jambo la kuhuzunisha sana, hata siwezi kulielezea, maana kitanda usicholala hujui kunguni wake. Lakini basi kumpoteza mwenzi ni huzuni kubwa. Mungu anakuambia maneno haya katika Isaya 41 na fungu la 10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wewe mjane, Mungu anakuambia maneno hayo. Lakini mjane, usijifungie kwenye dunia ya upweke. Ndiyo mwenzi wako amekuacha, lakini unaye Yesu ambaye yeye hakuachi. Unao watoto wa kuwazaa au wale wa kulea, unao ndugu, unao marafiki. Tunasoma katika Zaburi 68 na fungu la 5 na la 6, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Kumbe Mungu ni baba wa yatima na yeye ndiye mwamuzi wako wewe mjane. Tunasoma katika Isaya 54 na fungu la 4, neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana hutatahayarika, wala usifadhaike kwa maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka. Wajane wengi wanapofiwa wanakutana na manyanyaso mbalimbali. Mungu anakuambia hayo yanapita, siku moja utasahau. Lakini sisi wengine Mungu anatuambia maneno haya, na alaaniwe katika Torati, Kumbukumbu la Torati 27:19, na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Usipotoe, usimdhulumu mjane. Mjane mjasiri, Mungu anakuambia hivi, yeye Mungu wako huwaponya waliopondeka moyo na kuwaganga jeraha zao. Tunajua kwamba mna majeraha mbalimbali ya kunyang'anywa mali, ya kusimangwa, ya kusemwa maneno mabaya, lakini Bwana anawaganga. Timotheo wa kwanza 5:5 anasema hivi, basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Mjane, wewe mjasiri, ukitaka ufanikiwe, weka tumaini lako kwa Mungu. Mithali 15:29 anasema, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Mungu atakusikia. Zaburi 125 fungu la kwanza anasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Majasiri, usife moyo. Katika hii dunia sote tunapita. Usiogope, sisi ni wapitaji, wote tutalala. Mungu ameruhusu mwenzi wako alale, anajua zaidi. Usihuzunike sana, mwekee Mungu tumaini lako. Angalia watoto wako. Fungu la Isaya 54:13 ni la kwako, ya kwamba watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mungu anatuonya sisi wengine kwa ajili ya yatima na wajane, ya kwamba usimtese mjane yeyote aliyefiliwa na mumewe, wala watoto yatima. Kutoka 22:22. Tusiwatese wala kuwaonea. Ikiwa wanabiashara, usiombe kupunguziwa, ni laana.
Unajua kuna watu wanajichukuliaga laana bila wao kujua. Mume wangu mimi amenifundisha sana kuwa Mkristo. Yaani Mkristo wa vitendo. Mimi nimefundishwa na mume wangu hata kabla hajanioa akiwa mchumba. Yeye huwa ananunua vitu kwa watu wanaoonekana maskini, kwa vitu vile ambavyo havipendezi hata macho. Wakati mimi nataka kununua vitu kwa watu walio smart, vitu vizuri. Lakini amenifundisha kwamba hawa, ina maana watu wengi wanawafikiria kama unavyofikiria, hawa ndio tuwasaidie. Sasa mpendwa mjane, Mungu ana neno juu yako. Katika Timotheo wa kwanza 5:10, unatakiwa ulee watoto wako, uwe mcha Mungu. Katika Mithali 14 fungu la kwanza, fungu tulilozoea linasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Katika fungu hili wengi tunafikiri kwamba linaeleza tu kubomoa nyumba eti ni kuachika. Hapana, leo sikiliza hivi. Mjane, huna mume, mume wako amelala. Na nilisimama hapa nikasema, uliyetelekezwa na mumeo, tumia kanuni ya mjane, uishi kwa furaha, mkumbatie Bwana Yesu awe mumeo. Mjane, unawezaje kubomoa nyumba yako? Twende moja. Wewe mjane, usipomshika Bwana unabomoa nyumba yako. Ina maana watoto wako watasambaratishwa, hawatafundishwa na Bwana wala hawatakuwa na amani. Utasoma Mithali 14:26, Mithali 20 fungu la 7. Jambo la pili, usipolea watoto wako kwa maonyo, hata kama wameoa au kuolewa, endelea kuwalea kwa maonyo ya Bwana. Mithali 29:17 anasema, mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam, atakufurahisha nafsi yako. Jambo la tatu, maombi hafifu, kulalamika sana. Sisi wengine wajane, sisi wajane. Amelala, wewe upo, simama, omba. Mathayo 7:7 anasema omba nawe utapata, tafuta. Yohana 16:23-24 ni mafungu ninayoyapenda sana. Anasema tena, siku ile hamtaniuliza neno lolote. Bwana Yesu anasema, amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Jambo la nne, imani haba. Mjane, kama huna imani kuamini ahadi Mungu alizotupa, unasambaratisha familia yako we na watoto. Waibrania 11 tunalifahamu fungu la kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Jambo la tano, kutokufanya kazi za kiuchumi. Timotheo anasema tena, pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu. Nani? Wajane hao wengine, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, tena ni wachongezi na wadadisi, wakinena yasiyowapasa. Kuna wajane wa namna hiyo. Sasa kwa vile hana mtu wa kumpikia nyumbani, anapita nyumba za watu, hey, umemwona yule analinga kweli na mumewe. Ndio maana anawafundisha wanawake, bado mumeo yuko hai, haijalishi ana tabia gani, mpende. Siku moja utajuta atakapokosekana. Mpende, mjivunie, tembea naye barabarani umemshika mkono kwa ujasiri. Jambo la sita, kutokufanya kazi ya Mungu. Tumepewa agizo watu wote, Mathayo 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tumetumwa wote, tumepewa injili wote. Niliposimama hapa nilisema mwanaume na mwanamke wako sawa, tumepewa agizo wote, tumepewa karama na talanta sawa. Yesu ametufia wote, ila mume na mke. Sasa tunapokuja mimi na Urio hatuko sawa. Kwa hiyo mjane, fanya kazi ya Mungu. Jambo la saba, kujiona duni hufai tena. Mithali 9 fungu la 13, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Mimi ni mjane. Yaani sasa ule ujane anaubeba kichwani. Usiubebe kichwani, badala ya kubeba ujane kichwani, beba tenga la nyanya ukauze. Usibebe ujane kichwani, haubebeki. Amelala, muda wake umeisha, Maisha yanaendelea. Angalia watoto wako uwalee. Yesu alikufia, wewe ni wa thamani sana. Mpe Bwana fadhaa zako. Inuka, changamka, uoneshe watoto wako kuwa wewe upo na Bwana hata waacha. Onesha imani yako kwa vitendo nyumbani. Wahi kwenye ibada, keti miguuni pa Yesu, ibada nyumbani kwako. Tunasoma mfano wa mjane katika Luka 2 fungu la 36. Palikuwa na mjane anayeitwa Ana binti Fanueli. Eti huyu alifiwa na mumewe, aliishi na mumewe miaka 7 tu. Na unajua zamani watu walikuwa wanaolewa mabinti wadogo. Kwa hiyo ina maana miaka 7 tu ya ndoa, bado binti mdogo, hakuenda kuolewa, akaamua kuolewa na Mungu wake. Akadumu hekaluni kuomba na kumtumikia Mungu. Mjane, sasa wewe rafiki yako angekuwa Bwana Yesu. Wengine wakija kanisani ibada imeanza, kwa sababu wewe unaenda kwa mumeo, ungewahi. Kwenye mikutano yetu ile ya kila Disemba ya wajasiri kule Morogoro, huwa nawaambia hivi wale majasiri kwamba mnajua kwamba Mungu mimi ni baba yangu na ninyi ni mume wenu. Hivi kati ya binti na mke, nani huwa anafaidi? Eti nani huwa anafaidi vitu vya baba? Nani? Mke, sivyo? Kwa hiyo kwa sababu mimi mwenzenu ni baba, kwa nini mimi ni faidi vya baba yangu na wewe mke wake upo uvifaidi? Changamka, kumbatia mumeo. Ukitembea zungumza naye. Najua kuna mahali utajisikia upweke kwa sababu wewe ni mwanadamu. Mwambie Yesu, nasikia upweke, hujanikumbatia vizuri, nikumbatie tena, na feel upweke. Na Mungu ni mwaminifu. Endelea kumtumainia Bwana. Unapomtumainia Bwana, yeye hatakuacha. Neno la Mungu linasema, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Ukiwa mwenye haki, Bwana atakuwa karibu na wewe. Lakini tumesoma fungu la Timotheo, anasema wajane kweli kweli. Sasa kuna wengine ni wajane huku nje, huku mbele ni wajane, lakini nyuma ya pazia sio mjane. Baraka ulizoahidiwa na Mungu utazikosa. Watoto ambao baba yao angekuwa Mungu wa mbinguni hawapati zile baraka. Mjane, uwe mjane kweli kweli. Umeruhusiwa na neno la Mungu kuolewa. Ukipata anayekufaa, mwenye akili zenye akili, olewa naye. Usije ukaolewa na mtu kumbe akili zake ziko kwenye mfuko, utamkumbuka mumeo kaburini. Lakini basi niongee na wanaume. Wanaume wenyewe kuwa wajane ni vigumu wagane, kwa sababu mwenyewe wanaume wakifiwa, wale wale waliokuja kwenye msiba wa mkewe, yule pale analia vizuri, Bwana waponye. Ni haki yenu ndio, lakini hebu na wewe baba, oa hadhi ya mkeo. Angalia mkeo aliyelala, oa mke ambaye ana hadhi kama mkeo. Wacheni kutudhalilisha tukifukiwa kaburini wanaume. Mbona usiangalie hadhi kama ya mkeo? Unaokota kitu hata hakina kichwa wala miguu kweli? Eh? Hapana. Hebu angalia mtu anayeendana na mwenye hadhi sawa na wewe, sawa na mkeo aliyelala. Sio dhambi, tumeruhusiwa. Ukifiwa unaweza kuolewa ni sawa, kuoa ni sawa, ni halali yako. Lakini basi angalia. Niongee na hawa wajane wa mama ambao wakifiwa wao wanatawanya watoto. Mtoto mmoja kwa mjomba, mtoto mwingine kwa baba mkubwa, mtoto mwingine. Nataka nikwambie, Mungu amekuahidi kukutunzia watoto wako. Kumbatia kama kuku na vifaranga. Anayetaka kukutunza akutunzie hapo na wanao. Kwa nini? Ili wawe na tabia moja. Kule alikoenda hawajui kusali, hawana ibada. Yule mwingine sijui ameendaje. Kumbatia watoto. Na sisi wengine hawa watu tuwatunze. Huko makanisani tunao. Hebu wale watu wenye baraka Mungu aliowabariki, mbariki mjane. Sio lazima mpaka awe na shida yoyote, mbariki. Lakini pia angalizo jingine, mara nyingi hawa watu ni wapweke. Anaposimama na mwanaume yeyote kuongea naye, haina maana kuna kitu kati yao. Acheni kuwasengenya vibaya.
Unajua tulivyoumbwa, unahitaji kuongea na mwanaume. Akiongea naye, anaongea naye tu, wewe unawaza tu mambo mabaya, inawakatisha tamaa. Anapoenda kusononeka, kumbuka anayeona yale masononeko ni mumewe. Hata kuangalia vizuri. Tuwakumbatie, usiogope, simama, lea watoto wako. Hata kama wameoa na kuolewa, bado ni watoto wako. Umemtembelea kijana wako, maisha anayoishi na mkewe sio, mwambie. Hata kama anakutunza, mwambie ukweli, mwanangu hapa sio. Umeenda kwa binti yako, anavyoishi na mumewe sio, anavyowalea watoto sio, mwambie ukweli. Hii dunia sote tunapita. Tufarijiane huko makanisani, huko mitaani tunakokaa. Hebu nenda kambariki mjane. Beba kitu ambacho hatarajii. Beba kitenge, nenda ukambariki. Nenda naye kaombe naye afarijike tu kidogo. Lakini ninyi wenyewe wajane msijifungie ndani na kujitenga. Mwingine wanatafuta kikundi chao tu, wote wale waliofiwa na wale waliotelekezwa, kikundi kimoja. Hautapata mambo mapya. Changanyikana na wengine, zungumza nao, utapata baraka na utapata faraja kutoka kwa watu. Jioni ya leo niwakumbushe jambo, maana muda umeisha. Mabinti zangu, muda wetu haukunitosha, nina masomo tele narudi nayo. Mabinti zangu miaka kuanzia 25, 30, 35, watu wamezoea kuwaambia, we umechelewa, umechelewa kwenda wapi mwanangu? Subiri, wakati utafika, utaolewa hata na miaka 60 utaolewa. Ni kipi bora? Uolewe na mwanaume mradi akakutese ukose mbingu, au ubaki ukiwa huna mume na ukimtegemea Yesu ukiishi kwa furaha uende mbinguni? Sio kweli kwamba wanaume tu ndio wanatupa raha na furaha. Furaha inatengenezwa na mimi peke yangu. Ikiwa mimi sina furaha, Urio hawezi kuniletea. Kwa hiyo nawatia moyo, na sisi tunaowaambiaga una miaka mingapi? Umechelewamo. Amechelewamo kwenda wapi? Hii inawafanya mabinti wetu waangukie kokote. Usiende kokote mwanangu, subiri, subira yavuta heri. Tuombe. Baba, wewe ni mwaminifu. Endelea kuwakumbatia wake zako. Endelea kuwakumbatia mabinti wetu ambao hawajaolewa. Wape waume wa kufaa, waaminio kama wao, kwa jina la Yesu, amina.